Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nakuletea mada ambayo katika hali yoyote najua itakuwa ikijibu maswali mengi ambayo wengi mmekuwa mkiniuliza mara kwa mara. Mada isemayo mtazamo, msimamo wa kikosi kazi kuhusiana na wanawake kuhubiri, kuimba, kusuka nywele, kufunga kilemba, kujichubua, kuweka nywele za bandia na kadhalika. Yaani sehemu yao katika kujenga ufalme wa Mungu ni ipi? Mipaka yao ni ipi? Bila kuchelewa, naenda moja kwa moja kwenye andiko Zaburi 68 mstari wa 11. Hapa nitataka kuyapindua maandiko huku na kule kwa sababu ya kile ambacho wengine wakiona upande huu ni kama kuna mbana zaidi, anakimbilia upande huu. Nimesikitika sana kuona baadhi ya watu ambao hata Agano la Kale ndio wao linasaidia sana kuwapa misimamo ya kumuua Yesu na kumuua yeyote atakayesimama katika njia ya kweli ya Yesu. Unakuta na wao pia kuna wakati wanalisaliti na kulikimbia kwamba hilo halituhusu, ila Agano Jipya. Sasa nitagusa pande zote na pengine kukupa maana halisi ya haya maagano mawili, kazi yake na sababu yake. Zaburi 68 mstari wa 11. Sikia maandiko yasemacho: Bwana analitoa neno lake, na wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hilo ni Agano la Kale, Zaburi 68 mstari wa 11. Narudia tena, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Na hakika kutangaza ni kitu cha kutangaza public. Wamekusanyika watu watano, 10, 15, bila kujalisha. Huwezi kuwa unatangaza tangazo hadharani na unasema wasikie wanawake tu, wasikie no. Kutangaza ni mahali popote palipo na watu mchanganyiko, popote, wako ndani ya nyumba, wako nje ya nyumba, kutangaza. Sasa hilo ni Agano la Kale. Agano Jipya hairuhusu mwanamke kufundisha. Agano Jipya hairuhusu. Kwanza niongee, nitakuja kwenye maandiko unayosoma na kukupa pengine tafsiri zaidi ya maandiko na aya. Sasa wewe umeshashika, haruhusiwi kufundisha, umeshashika. Si ulielekezwa na watu, kuna watu walikusomea. Tulia sasa, usomewe pia upande wa pili. Tulia, tulia. Hayo nimeyaona mpendwa, nimeyaona hayo. Usianze hata kuonyesha, si unaonyeshaga tunatulia. Tulia sasa, tukuonyeshe pia upande wa pili. Sikia Wafilipi hapa, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na msii Euodia na msii Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Na nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami. Mimi Paulo, mimi niliandika kwenye Timotheo na kwenye Wakorinto, wasifundishe, wasiseme neno. Hawa walishindania Injili. Ukisikia mtu alishindania Injili na Paulo alishindania, ujue nyaraka aliziandika, mahubiri, alivunjikiwa jahazi, alipona hatari za kila namna kwa kazi ya kuhubiri Injili. Ukisikia alishindania Injili na Paulo, Ujue huyo weka mbali, ujue huyo ni jeshi kubwa, ujue huyo ni jeshi kubwa, huyo shughuli nyingine, ujue huyo sio mwanamke. Hapa nitakuonyesha wanawake wanaosemwa. Kuna wanawake wamevaa sketi huku kwa nje kavaa suruali, lakini kwenye akili kavaa sketi. Huku kwa nje kavaa kora, kavaa kora kwa nje, kora, suti na tai, ila akili yake imevaa sketi na gauni na imesuka na nywele akili yake. Yaani mwanadamu yoyote mwenye maamuzi ya kike kike muoga kusema lolote la kweli, kwa sababu atafungwa au sio karama yake. Huyu hata kama kavaa kora, huyu anavaa suti na tai, huyu ni mwanamke, ni mwanamke. Wanawake jeshi kubwa hili, jeshi kubwa hili walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Ni kweli, kwenye kitabu cha Sabato hawamo, kwenye kitabu cha dini yako, cha dini yako ambayo dini yako Assemblies, Pentecost Assemblies, kikosi kazi ambacho hawawezi kuhubiri wanawake, kwenye kitabu chako hawamo, hawamo wanaohubiri au hawamo hao, lakini kwenye kitabu cha uzima wamo hao, wamo. Na wasipoandikwa kwenye kitabu cha Sabato, cha Assemblies, cha kikosi kazi, cha Pentekosti, cha kanisa linalofuata maandiko yote, hamna shida, hamna shida. Tunajuaje biashara ulio nayo, lengo ulio nalo, kusudi ulio nalo? We mwenyewe mwanamke, kichwani umevaa ni sketi, alafu wanawake hawamo kwenye kitabu cha kanisa letu. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Wanawake hawa wanaoshindania Injili na Paulo, hawa majina yao yamo kwenye kitabu cha uzima. Soma Filipi 4, Biblia yako hiyo hiyo imeandika hivi, imeandika hivi. Nikusomea andiko la mwisho hapa, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 na ngapi? Ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 26 kwa ajili ya muda. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Basi mstari wa 24, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu na maandiko mengi aliyokuwa nayo. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Prisila na Akila, jeshi kubwa hao, jeshi kubwa hao. Sio mwanamke ambaye uwezi upotovu na unaendelea, sio karama yangu, sio karama yangu. Bwana alitoa karama, wewe ni Mungu, unasubiri karama. Mungu ana karama gani? Mungu ana karama ipi kati ya karama 9? Maandiko yanasema ninyi ndinyi miungu. Sikia, sikia wanawake wengine hapa. Sikia. Sura ya 21 Matendo sura ya 21 mstari wa 9. Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi siku tulipokuwa tukikaa huko, waliokuwa wakitabiri wapi? Chumbani kwao. Walikuwa wanatabiri chumbani kwao. Maandiko unayosoma wewe, mwanamke akafundishwe na mume wake, akafundishwe na mume wake. Nikusomee sasa hayo maandiko, nikusomee hayo maandiko hayo, nikusomee sasa, niende mbali kuliko unavyosoma. Nachukulia tu maandiko. Umeshiba wali, umeshiba ugali, maombi utaki. Nasema Mungu asikii kwa kuomba muda mrefu, anakusikia kwa imani. Ndio maana naongea ni ugali ugali tu iliyooza. Biblia hii ukiisoma umeshiba miugali, unalala ndani, unalala tu, unalala unatoa miudenda, umeshiba litumbo, hey, na likora limekukaba hivi, utafikiri nataka kuchinja.
Hii Biblia itakufanya mwewe, itakufanya mwewe. Na mlishakuwa mwewe. Ubishi tu wa maandiko, fungua hiki, fungua hiki, elewa pia hilo moja tu lilo unalosoma. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 34, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati, kama vile Torati inenavyo. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Ninyi akina nani? Hilo kajaze lilifika kwenu tu au ninyi peke yenu? Sasa turudi, akawaulize waume, mwanaume akamuulize neno, akamuulize mwanaume nyumbani. Mjane, tunaanza taratibu. Mjane atamuuliza nani? Huyo hawezi kuongea, kuuliza mali popote maisha yake yote. Binti haya asinene neno, bali akaulize. Hawa walioshindania Injili na Paulo wanauliza. Waliomfundisha Apolo nyumbani kwao walikuwa wanamuuliza, sio wanamfundisha. My dear, asinene neno. Kinachoondolewa hapa ni kimbelembele cha kuongea ongea, na sio mwanamke tu aliyevaa sketi kwa nje, na mwanamke aliyevaa sketi ya kilini. Uje kikosi kazi hapa, mwanamke aliyevaa sketi kwa nje akavaa na akilini, na aliyevaa sketi ya akilini, yani maamuzi yake ni ya kikekika, haongei, haongei, haongei. Kwa mfano muko tu mahali mtu anainuka anasema tupunguze muda wa ibada, tupunguze muda wa maombi. Mchungaji utakufa haraka, usio unaongea kila ukweli unaojua. Unajua huyu mwanamke huyu mwanamke unafunga zipu kinywa. Ukimya ni usaliti, maneno ya wanafalsafa na wana mageuzi. Ukimya ni usaliti. Heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyekaa kimya. Hayo maneno ya Martin Luther Jr. Kwa hiyo lazima ufahamu mwanamke hapo, mwanamke gani? Mwanamke gani? Elewa maandiko huku na kule. Maandiko yatakufanya mweu wewe. Na kuhakikishia atakufanya mweu. Nikusomee lingine. Mchungaji ajui maandiko, ajui. Usijisumbue atakuonyesha maandiko. Tunayajua tu. Tunayasoma maandiko kwa lugha iliyomaanishwa. Hii Biblia. Na kusomea baadhi ya maandiko na kuonyesha baadhi ya maandiko. Hii Biblia hii nikwambie mpendwa, hii inajaribu kutafuta lugha, inakosa lugha ya moja kwa moja. Lugha ya moja kwa moja ya mwanadamu ni msaidie. Lakini Biblia hii lengo lake mtu afanane na Mungu. Hapo Mungu Mwanzo 1:26 sema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mwanadamu kapoteza sura na mfano wa Mungu. Hizi lugha zote zinataka uende kwenye sura ya Mungu kwa njia yoyote. Baadhi ya mwanamke ni kweli unaweza kusema ni dhaifu. Nikusomee hapa andiko hili, nikusomee mwanamke dhaifu aliyevaa sketi kichwani. Sura ya pili wa Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Naendelea kusoma, mimi somaji tu kwa kurukaruka. Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini, sikia hiyo kitu, sikia hiyo kitu. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Sisi tunaokolewa kwa namna ipi? Kuokolewa ile sio kuokolewa kusema Bwana asifiwe. Kuokolewa Kwa matendo, yani unaokolewa mpaka kila mtu anajua huyu kweli, huyu ni mlokole, huyu amepona, huyu kapona na magonjwa, kapona na maumivu ya moyo, kapona kisukari, vidonda vya tumbo. Kuna kuokolewa kwa imani. Mungu asante, umeniokoa na kuponywa magonjwa kwa imani. Kuna kuponywa ugonjwa kwa matendo, kama vile na wewe matendo yako yanavyoendana sawa na imani ulio nayo. Tuna wanawake chungu mzima wanajifungua bila uchungu, unafanya mchezo wewe? Nani wahubiri wanachapa injili? Walikuwa na vidonda vya tumbo wamepona na wanachapa injili. Macho walikuwa na wauma, walikuwa wanatumia miwani, meno walikuwa na ng'oka ovyo ovyo, wamepona na wanachapa injili. Tupate nini wewe zaidi ya uzima wewe? Unaongea kushika maandiko haya na umebaki mgonjwa, vidonda vya tumbo, kisukari pale pale, pumu pale pale, unajifungua kwa kupiga makelele. Sio dhambi, sio dhambi kupiga makelele, ni kiwango cha umeokolewa kwa kiwango gani? Wako wanawake wamebadilika, wanapimwa, daktari anasema humu kuna mtoto mmoja tena wa kike. Daktari hawa madaktari ambao tumewathibitisha wanapima, mtoto mwanamke anajifungua watoto wawili tena wanaume na bila kelele yoyote. Daktari anapima anasema kwamba wewe uchungu bado, njia bado kabisa. Mwanamke anakuambia anajifungua sio dakika nyingi. Aliyosema njia imefunguka, masaa yanakwenda. Huyu ambaye njia haijaonekana anajifungua mtoto salama. Na wanapiga injili ya wacha mchezo. Piga injili. Tutake nini? Tutake maandiko. Maandiko hayo ukisomewa kwa tamaa fulani, kwa tamaa fulani, ngoja nikujulishe, ukisomewa kwa tamaa fulani ya maandiko haya yatakufanya mwehu. Yatakufanya mwehu. Umeshika maandiko hayajakusaidia chochote. Nataka kwenda mbinguni. Mbinguni hautaingia. Mbinguni wataingia wagonjwa wagonjwa kama wewe. Wanawake wanapiga injili washasahau hospitali na vidonge. Yesu alilazwa hospitali gani Yesu? Kulazwa sio dhambi, wanafunzi wake. Hospitali gani? Ni kweli akina Luka walikuwa matabibu. Walimchoma sindano nani? Tunao sisi madaktari, watoto wangu wanasomea udaktari. Wako wanafanya kazi ya udaktari mahali. Wanafanya kazi ya uuguzi, ukunga. Lakini mnaweza kushangaa yeye mwenyewe vidonge vya anagawa vya kinga, yeye mwenyewe havimuhusu. Na siku zote nyingi ni mzima. Shika maandiko, sikia maandiko hayo wewe. Sikia maandiko hayo. Sikia maandiko hayo. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya. Sisi akina Paulo, si wa andiko bali wa Roho. Kwa nini? Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Andiko huua. Maandiko yamekufanya kuwa mwehu wewe. Andiko moja, kaa chini tafakari. Haya maandiko kasome yako maandiko. Paulo anamwandikia Timotheo, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Petro anaandika hayo, katafutage. Petro anaandika anasema kwamba saa inakuja watakaposema kutumia kileo mvinyo wakati wa mchana au asubuhi ni anasa. Sasa kanywe kileo, kanywe asubuhi, kanywe mchana, kanywe kwa ajili ya tumbo lako, uone itakavyokueua kichwa. Si unafuata maandiko yalivyo? Maandiko fuata yalivyokuwa amekusudia ya kubadili kwa viwango gani. Maandiko yamelenga kutufanya tusiwe na waa wala kunyanzi, tusiwe na tabia yoyote chafu ambayo ni kero ukimfanyia mume wako, ni kero ukimfanyia jirani yako, ni kero ukimfanyia mfanyakazi wako, ndugu yako. Mebaki mijitu mikatili. Nenda kwenye ofisi za umma. Ni inayojiita misabato, mi assemblies, mi Pentecost, mi Coast, ni likatili hilo. Ili likuhudumie lazima litoe rushwa, lipokee rushwa. Linajibu kikatili, halina utu wala ungwana. Lakini nimeshika mwanamke asihubiri, mwanamke asihubiri, likatili, halina utu wowote, lioga. Kila palipo na ukweli nimeshindwa kuongea, nitafukuzwa kazi, nitauawa, nitafungwa. Wewe ustahili kunena hata kwenye kanisa wewe. Hata kucomment wewe ustahili kucomment kuonyesha ni maandiko wewe. Ni mwanamke wewe, ni mwanamke umevaa, mwingine umevaa sketi kwa nje, mwingine umevaa sketi kwa nje na kwa ndani, mwingine umevaa sketi kwenye kichwa. Maandiko haya niliyosoma, rudia kusikia hii clip na uyasoma haya maandiko kwa ufahamu huu ninaokuambia leo. Mpendwa, muda hautoshi kusema habari za mwanamke kusuka nywele, kuweka kitambaa. Wanawake wanaokatazwa kusema, Mwanamke anakatazwa kimbelembele, kimbelembele na kujikuta naanza kuona sasa mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza. Kule kujisahau, kukosa kiasi, ni wepesi wa kuelewa, ni wepesi wa kupotea, ni wepesi wa kutenda mema, ni wepesi wa kutenda mabaya. Pale kinachowekwa, anachoweka hapo Paulo ni kiasi. Leo iangalia wanawake wengi waliosema wanawake waimbaji wa nyimbo za Injili, ndoa zinadumu. Wanawake wahubiri, ni wachungaji, ni wahubiri, ndoa zinadumu? Hazidumu. Ni kwa nini? Hiyo ndio governor inayowekwa. Leo hii utasema mwanamke asiimbe kabisa, haimbi kweli? Lakini hawa wanaimba, ndoa hazidumu. Kwa nini? Kwa sababu wakiinuka hawana kiasi. Akiinuka hafundishiki kirahisi, hakunjiki, hapangiki. Huyu hata sehemu kubwa wanawake hao unaosikia waimbaji maarufu Marikia, hata hana kanisa maalum anaolelewa kabisa, na hata kama analo, hata anayemchunga mwenyewe unaweza kukuta naye ni mwanamke kimaamuzi, hana uwezo wa kumdhibiti na kumlimit. Mimi nimewahi kuwa na binti hapa, hachungiki, hapangiki, kila kanisa analosali anaishi anavyotaka. Alivyokuja hapa nisema hili no, akasema nimefanya hili tubu, akasema sifanyi, akasema mlango ule pale, toka nje. Akasema natoka naenda kwenye kanisa ambalo atakuwa ananisikiliza kila ninachotaka. Nikasema nenda. Unaongea na kama hao ndo utakuta kwenye ndoa anaishi anavyotaka. Anaishi anavyotaka, yani akitaka kalale huko akafanye hiki akafanye kile, anaishi anavyotaka. Hao ndo tunawalimit kidogo. Kamuulize yule niliyemtimua. Alikuwa anaongea ongea kanisani. Hata wakati mwingine akija nataka kuna jambo la kuongea, anasema tulia. Tulia, kwa sababu nimejua una maamuzi ya kike na kwa sababu ya kauwezo fulani uliko nako unataka uongee kile unalotaka kuongea. Hadi mwingine akiropoka tu akaongea akafanya analotaka, anasimamishwa baadhi ya vitu kwa vitenda. Kauwezo alikokuwa nako, nafasi alikokuwa nayo havikutisha, kwa sababu mimi sio mwanamke. Nafanya maamuzi ya kike. Nafanya maamuzi, hatufanyi maamuzi ya kike, nafanya maamuzi ya kiume. Kweli ni kweli, lilo sawa unaweka sawa, aliyekosea unamnyosha. Wanawake kuna kiasi, ni wepesi wa kuelewa, ni wepesi wa kukengeuka, ni wepesi wa kufanya vizuri, ni wepesi wa kuharibu. Pale kinachowekwa ni kiasi, ni governor. Wakaulize neno, wasi wepesi wa kuuliza uliza maswali, wakaulize ikiwezekana kwa umeza. Kuna governor inawekwa pale. Rudia maandiko wewe. Wasisuke nywele, wasisuke. Nakataza kusuka, mimi nakataza kusuka kwa sababu zitatumia pesa nyingi zisizo na sababu. Lakini maandiko haya hayamaanisha usisuke nywele. Sikia Timotheo, huu ni msimamo wa kikosi kazi, sio grupu la wagumu. Grupu la wagumu tunaweza tukaruhusu baadhi ya vitu kwa sababu lile tunaanza kuandaa kule. Kwa usichanganye grupu la wagumu na kikosi kazi, kwa msiojua lile grupu lishaanza kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza. Ndio tunamuunganisha mtu yoyote na anaweza kujitoa wakati wowote kulingana na maudhui yaliyoko kule ndani na vitu ambavyo unaendelea kuwasogeza taratibu. Sikia. Vivyo hivyo wanawake, sura Korinto, Timotheo wa kwanza sura 2 mstari 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Mavazi ya kusitiri. Sisi kikosi kazi tunakataza mwanamke kuvaa suruali ambayo inaweka mimatako inalia bwata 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 bwata. Nataka avae nguo itakayofunika sawa sawa, akiwa nyumbani, akiwa mitaani, akiwa kanisani, mahali popote, kwa sababu ile vazi la suruali ni vazi la kikahaba. Full stop. Acha ile agano la kale, avae mavazi ya mpasayo, Kumbukumbu 22 mstari wa 5. Hata maumbile yenyewe inaongea. Ukivaa suruali sister, ukivaa na usomi wako na cheo chako na nafasi yako na rangi yako, unatangaza biashara. Kuvaa suruali ni ukahaba. Mimatako yako ni bwata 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 bwata, hiyo ni biashara, na ndio maana ndoa zenu hazitulii, mnatongozeka.
Yaani mtu kila naye kuona anasema huyu hata kama kakataa leo, hata kama leo kanuna, lakini huyu cha wote huyu, cha wote huyu na degree yake na cheo chake na nafasi yake. Hilo nikwambie, kwani wanawake wakivaa nguo tu za kustiri vizuri kabisa zimefunika maungo yao vizuri. Kwani hao ndio sio wasomi hao? Kwani hao si wazungu wanavaa hivyo? Wazungu kuna vitu wanasema ngoja tufanye uone minyani itakavyoiga. Alafu wanacheka. Ndio na mimi nywele hii mnayoweka minywele. Weka nywele zako kama hazichanyiki, nyoa, chukua kitambaa, funga kitambaa safi. Safi, utaheshimika mara tano ya hivi unavyoweka minywele, utafikiri panya, utafikiri nyani. Minywele wametoa sadaka Wahindi kule kwenye mizimu. Ndio maana una mipepo, una kisukari, una vidonda vya tumbo. Wenzako wamenyoa ile minywele, wametoa sadaka kwa mizimu. Wewe ndio original. Original nyani wewe, nyani. Si mimi siendi kwenye dhambi. Wenzetu mimi nimesafiri nimeenda baadhi ya nchi. Huoni wakijisumbua sumbua na kusuka tindo hii, tindo hii, mara rasta kaziweka huku, mara sioni mimi kwenye zile nchi. Sioni mara yeye kachukua nywele za Afrika kaweka kichwani. Sioni kwenye zile nchi. Ila nyie nywele zinazoonekana za mzungu mzungu na wewe. Nyani wewe, nyani tu kama nyani wengine. Kama una mkia bahati mbaya tu. Ni nyani kama nyani wengine. Ili sikuonyesha hata maandiko ya mfinyanzi, sio chungu kisimkosoe mfinyanzi. Wewe mwenyewe tafakari kwa akili yako ya kawaida, utajiona wewe nyani. Vaa mavazi ya kujisitiri, si kwa kusuka nywele. Tena umekaa saruni mnasengenya humo, mnasengenya vibinti vyenyewe vinavyosuka saruni ni vipagani, vinasengenya kutafuta tutindo kama kinakufundisha jinsi ya kumwendo mume, kumbe kinataka kujua mume wako anaitwa nani na kikamchukue. Ndio umekaa humo. Okay. Yaani minywele nimependeza, umependeza, umependeza, yani msuko, nyani wewe. Nyani. Mimi nikwambie hivi, nikwambie sihitaji kura yako. Unaweza ukasuka na ukazifunika, ukasuka zile twende kilioni si maruto ukazifunika ili kuzitanua, kuzikuza, kuziweka. Mimi huwa naruhusu asuke lakini afunike, kwa kuwa kesho atafumua na kuzichana na kuwa nyingi. Mnaouliza mke wa wewe unatunzaje nywele, huwa nasuka. Huwa nasuka usiku, anafumua asubuhi. Kama zitakuwa bado asubuhi zipo, anafunga kitambaa tusione upara wake ule. Alafu hizi nywele ukinyoa zinapoota ni nyeusi, zikikosa matunzo huku mbele kwa sababu ya vita na mapambano huwa zinageuka rangi. Kupaka mafuta ya kubaki kuwa nyeusi, kupaka mafuta ya kubaki kuwa nyeusi, mimi kwangu ni sawa tu. Lakini nataka nikwambie, mimi sihitaji mabishano ya nywele, nywele kupikoki, nywele nyeusi, hiyo ni dhambi, unabadilisha rangi ya nywele. Nywele kwa asili ni nyeusi. Kwa kuzipaka mafuta kubaki nyeusi, mimi ninachojua ni moja ya kutenda haki juu ya kile Mungu aliweka juu yako. Lakini kama wewe upaki unaona ni dhambi, toka kwenye kisukari na pumu na vidonda vya tumbo, toka huko nayo itatosha. Mche Bwana kwa sura aliyokuwa amekusudia. Kwa sura aliyokuwa amekusudia. Suka nywele. Usikie, usikie. Wala si kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Kama ile andiko toka mwanzo limekataza vyote hivi. Usivae nguo ya thamani. Nguo ya thamani ni shilingi ngapi? Kuanzia shilingi 2, kitu kingi ni kuanzia 2, dola 2, senti 2, naira 2, randi 2, kwacha 2. Kila kitu usivae kilichoanzia 2. Anzia kilichoanza 1, shilingi 1, dola 1, naira 1, randi 1, RMB 1. Si ina hela yako vyovyote vinavyotajwa huko. Hivi vitu vinalenga kiasi hivi. Vinalenga kiasi, kiasi. Hii ndio ile limeshuka, simpi mwanamke kufundisha mpaka pale mwisho, lakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kiasi liko mwishoni kabisa, kiasi. Mwisho unavyoingia Wakorintho 3 pale mwishoni kabisa unaikuta pale. Kinachoongelewa hapa ni kiasi. Mwanamke Akiwa kanisani afunge nywele, afunge kitambaa. Wakorinto 11. Tena imeandikwa mwanamke, sio binti, sio mjane, sio mtoto. Wewe na mtoto umeenda kufunika. Mwanamke dia. Nitakusomea hapo ujue mwanamke ni nani katika Bwana. Mwanamke, haya maandiko mengine usijitokeze nje kimbelembele kubwatuka bwatuka. Rudi kwenye lengo. Kuonyesha mambo machache haya. Kuonyesha mambo machache haya. Wakorinto 11, wa kwanza 11 sura 4. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sawa na yule aliyenyolewa. Akihutubu, kuhutubu nini? Nikajaze wewe. Na kama anahutubu chooni na chumbani kwake. Anapohutubu, hapo tuko kwenye anapohutubu, afunike kichwa, lakini mbele tunakwenda kufunika kichwa. Kuna njia zipi na zipi za kufunika kichwa? Mimi somege vimaandiko tu fulani, nasoma maandiko kimoja viwili hivyo vinavishikilia. Nimekusudia kuwa wa tofauti tu, kuwa wa tofauti maisha. Hajanena kamwe kama anenavyo mtu huyu. Yesu alivyokuwa tofauti. Watumishi wa Mungu waliosimama kwenye njia na kusudi wakafanya yaliyo moyoni mwa Mungu. Kufanya yaliyo moyoni mwa Mungu ni zaidi ya aliyoagiza, mara mbili ya aliyoagiza, kwenda mbali ya alivyoagiza bila kuathiri maandiko. Nasoma maandiko haya ili ujue tunayajua haya, lakini tunayasomaga kwa sura na ramani Mungu aliyokuwa ametaka. 6 sasa, Korinto wa kwanza 11:6. Mwanamke asipofunika na akatwa nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunike. Na afunike. Twende tu utanielewa. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Utakuta wengine ndio mmeweka na kibarakashia na kikofia juu, mmeweka na kitambara juu na kepu, mmeweka na kepu, lakini mwanamke asifunike, lakini wewe unashinda umevaa kepu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. 8, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Mwanamke iwe inaonyesha akaolewa. Unielewe sasa mstari wa 11. Iwe anaonyesha akaolewa, kile kitambaa atakavyofunga vizuri na vile nywele zake atakavyoziweka ndefu, kaziweka vizuri, moja kwa moja mtu atakuwa anajua huyu kwa jinsi anavyojiheshimu, huyu kaolewa. Lengo ni kuonyesha kaolewa. Usikie mstari wa 11, kufunika kitambaa. 11, wala si mwanamke pasipo mwanamume, wala si mwanamume pasipo mwanamke, katika Bwana. Katika Bwana si yani kama mtu hajaolewa si mwanamke, huyo ni binti au ni mjane au ni mtoto. Huyo jinsi gani ataweka nywele, huyo achana naye. Kwa sababu huyu atakapoweka nywele ndefu ama akafunga kitambaa, huyu anaonyesha ameolewa. Anaonyesha ameolewa. Msije mkaanza kumchumbia chumbia na kusema mama nimefunuliwa. Sikia 12, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumu ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Unielewe. Naendelea. Je, mpaka imani inapoishia. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya mavazi. Kitambaa ni vazi. Mpaka sauti yangu imekwama. Wanadamu, sio nisemeje? Maandiko yatakufanya kuwa mwewe wewe. Yatakufanya kuwa mwewe. Rudi kwenye lengo. Unafunika kichwa sasa, unafunika kitambaa always, muda wote. Muda wote unafunika kitambaa. Vidonda vya tumbo vimeondoka.
Pumu imeondoka, kisukari kimeondoka, mimalaria, homa, kichwa, mimafua, mikohozi imeondoka. Umebeba na limzigo lingine kichwani. Beba hilo limzigo, lakini hebu shughulika na mambo ya adili na rehema, mambo ambayo Mungu alikusudia tuyafanye kwanza. Maombi mengi na ibada zitakazo kuepusha na tamaa mbaya, mawazo mabaya, hisia mbaya, matusi, uongo, rushwa, zinaa, chuki, fitina, ambavyo sehemu kubwa mlioshika maandiko hiyo mwashuhudiwa navyo. Na ukisoma Wakolosai 3:5-6 pale sema, kwa hivyo Mungu huleta ghadhabu mara. Najua kwa maandiko hayo umeshapata tafsiri ya nafasi ya mwanamke katika kujenga ufalme wa Mungu, na kwenye mambo mengi ambayo nimeyataja, hata kama sijakuonyesha maandiko, inatosha.